Kwa majina naitwa Baraka Kizuguto, ni meneja mashindano wa TFF. Tumefika hapa katika shule ya Fountain Gate Academy kwa lengo la maandalizi ya ligi daraja la kwanza wanawake WFDL ambayo inatarajiwa kuanza Jumatatu tarehe 31, na tulifika hapa kwa ajili ya kuangalia maandalizi ya miundombinu pamoja na makazi kwa timu hizi ambazo zitashiriki. Ligi hii inategemewa kuwa na timu 21 ambazo zimethibitisha kushiriki ligi hii zikitoka katika mikoa 19 Tanzania, na timu zote zinatarajiwa kuwasili kesho Jumamosi tarehe 29, na siku ya tarehe 30 itakuwa na kikao cha maandalizi kwa timu zote na utambulisho, na tarehe 31 tutaweza kuanza ligi hiyo. Ligi hii itatoa timu mbili ambazo zitapata nafasi ya kupanda ligi na kucheza ligi kuu kwa msimu ujao wa 2021. Upande wa maandalizi, kwa kweli tumeridhika na maandalizi na miundombinu ambayo ipo. Uwanja ni mzuri kabisa, uwanja wa kisasa, uwanja ambao utatumika kwa ajili ya shindano. Lakini pia tumeweza kuangalia sehemu ya malazi, na maana sehemu ambazo watakaa wachezaji hawa wa timu ambazo zinakuja, timu za kike. Sehemu ya makazi na malazi kwa kweli yako vizuri kabisa na yalizisha. Lakini huduma zingine kwa maana ya hospitali, vyumba vya kufanyia kazi kwa maana ya waamuzi, dressing room kwa maana ya timu, vyote vipo katika hali nzuri na vipo tayari kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo sisi kama TFF tumefarijika kwa kukuta maandalizi haya yako katika hali nzuri. Kikubwa tunawapongeza Fountain Gate kwa uwekezaji walioweka katika eneo hili na shule hii, na hasa katika sehemu ya michezo, kwani ukiacha mbali ya kutoa huduma ya shule kwa maana ya kufundisha shule, lakini pia wanatoa huduma ya michezo. Kwa hiyo huduma ya michezo kwa maana hapo imekamilika. Tumeweza kujionea studio ambapo wanafunzi wenye vipaji vya utangazaji wanaweza kufanya masomo na kujifunza jinsi ya kufanya utangazaji, lakini tumeona wakifanya entertainment, vijana wakifundishwa pia jinsi ya kufanya burudani ambao wana vipaji. Kwa hiyo kwa kweli ni shule ambayo imekamilika na ina vipaji vingi. Kwa hiyo sisi imekuwa ni faraja, kwa maana sisi tunasimamia football na tunafurahi kwa uwekezaji ambao wameufanya. Wamejenga uwanja mzuri kabisa ambao unafaa kwa matumizi yote, na ligi yetu ya wanawake yote itachezwa katika uwanja huu. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri, tunawapongeza, na kikubwa naomba wakazi wa Dodoma wajitokeze watakapopata nafasi kuja kushuhudia ligi hii. Na TFF tumekuwa na tabia ya kuzunguka katika mikoa tofauti. Ligi ya wanawake mwaka jana daraja la kwanza ilifanyika katika mkoa wa Pwani Kibaha, mwaka juzi ilifanyika Dar es Salaam, miaka miwili nyuma ilifanyika Arusha na Dodoma. Kwa hiyo tumekuwa tukizunguka na this time tena tumerudi Dodoma. Kwa hiyo ni nafasi kwa maana ya watu ambao wanaonyesha kuwekeza katika michezo, na sisi tunakuwa tunawasupport. Njia pekee kwa support ni kwenda kupeleka shindano katika eneo hilo ili kupeleka matokeo chanya kwa wakazi na watu ambao wanazunguka jumuiya hiyo. Kwa hiyo tuna imani kwa kuwepo kwa ligi hii katika shule ya Fountain Gate pia kutaongeza hamasa kwa wanafunzi ambao wanasoma katika shule hii ambao wanapenda michezo. Itakuwa ni nafasi nzuri kwao kuweza kuona kwamba michezo inalipa na wakaongeza juhudi na jitihada. Fountain Gate ukiacha tu kwamba ni shule, lakini pia safari wana timu ambayo iko ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo unaweza kuona wamewekeza katika michezo na wamekuwa ni watu wanaofanya vizuri. Kwa hiyo sisi tumekuja kuonyesha kwamba tunaunga mkono jitihada zao ambazo wanazifanya, na tumeweza kuweka shindano hapa ambalo na imani litafanyika, mazingira ni mazuri na litamalizika katika hali iliyo salama.